Wanasemaga hivi, unajua kuna watu wanasoma vibaya, wanasomaga vibaya ile Mwanzo. Kabla hapo na kwenda moja kwa moja kwenye Ufunuo 4 mstari wa pili ili kisoma Mwanzo kae vizuri. Ufunuo 4. Ufunuo 4 mstari wa pili, na mara nalikuwa katika roho, natazama kiti cha enzi kimewekwa mbinguni na mmoja ameketi kwenye kile kiti cha enzi. Mbinguni viti vya enzi viko vingapi?
Moja.
Hiki kimoja mbinguni. Na aliyekaa kwenye kiti cha enzi mbinguni wangapi? Huyu mmoja. Kwa hiyo Mungu mmoja, nafsi yake moja. Lakini ukisoma katika mstari wa 5 anasema, and out of the throne proceeded lightning and thundering and voices, and there were seven lamps of fire burning before the throne, which are the seven spirits of God. Mbele ya kiti cha enzi kuna roho saba za Mungu zinawaka kama moto. Hata Mungu akiwa na roho zake saba, Mungu akasema na tufanye mtu kwa mfano wetu, akamfanya mtu roho katika Mwanzo 1:26. Ndio maana pakawa hapana mtu kulima ardhi, lakini katika Mwanzo 2:7 akafinyanga udongo, akafinyanga udongo akapulizia zile roho mbili, alipopulizia roho mbili akaziweka ndani ya mwili ulioitwa Adamu. Ndio maana ukisoma Mwanzo 5 inasema hapo mwanzo Mungu aliumba mwanaume na mwanamke akawaita jina lao Adamu. Adamu ni jina la mwanaume na mwanamke katika Mwanzo 1:5.
Amina.
Shida watu hawasomi Biblia.
Ni kweli.
Huyu Mungu ambaye ni roho alipotuweka sisi kwenye mwili, yeye ni roho, alituumba roho, akawa mtu kulima control nchi, akatuweka katika mwili. Akatoka kwenye mwili tukaanguka. Tulipoanguka inabidi aje tukomboe, akavaa mwili. Mwili aliokuwa ukaitwa Yesu Kristo. Sasa Mungu ni roho, hakuna jina jingine la Mungu zaidi ya Mungu ni roho. Alipovaa mwili, ule mwili ukaitwa mwana kwa sababu ni kilichoumbwa na roho. Kwa hiyo ule mwili ulioumbwa ndio ukatukomboa, ukaturudisha kwenye ushindi wa roho tena. Kwa hiyo lazima kila mtu ili afaulu ajazwe Roho Mtakatifu. Kama umebatizwa kwa maji tu bado hujafaulu. Lazima ubatizwe kwa maji na kwa Roho ili uweze kuingia mbinguni. Hiyo ni Yohana 3:5.
Amina Bwana.
Watu wanatoa macho tu. Ndugu, hapo ukiona Ukristo mgumu, rudi kanywe pombe, kalewe, kazini, jiandae kwenda kuzimu. Haleluya.
Amina.
Hey. Huku Yesu hajawahi kumbembeleza mtu.
Ni kweli.
Na ili ujazwe Roho Mtakatifu, cha kwanza tubu.
Amina.
Ili ujazwe Roho Mtakatifu, cha kwanza lazima utubu.
Amina.
Ili ujazwe Roho Mtakatifu, cha kwanza toba.
Kweli.
Cha pili, shauku ya moyo wako wote. Yaani shauku ya moyo wako wote ya kujazwa na Roho Mtakatifu. Hiyo shauku aione Mungu kwamba huyu mtu ana shauku yake yote. Hiyo namba 2. Jina la Bwana libarikiwe.
Amina.
Alafu cha tatu, weka tumaini lako lote kwa Yesu mjazaji. Shida watu wengi sana anaambia kweli ndugu Musa niwekee mkono Roho Mtakatifu. Ndugu Musa ana Roho Mtakatifu. Mtoaji wa Roho Mtakatifu ni mmoja tu. Mtoaji wa Roho Mtakatifu ni mmoja tu. Jina la Bwana libarikiwe. Hiyo unapata katika Yohana 7.
Amina.
Yohana 7:37. Anasema hata siku ya mwisho, siku ile kubwa ya sikukuu, Yesu akasimama akapaza sauti yake akisema, mtu akiona kiu na aje kwangu anywe. Kwa hiyo mahali pa kunywa Roho Mtakatifu ni kwa Yesu.
Amina.
Aniaminie mimi, kama vile maandiko yanenavyo, mito ya maji yaliyo hai itatoka ndani yake.
Amina.
Na neno hilo alinena katika habari ya Roho ambaye wale wamwaminio watampokea baadaye.
Kweli.
Sasa siku za kumpokea Roho Mtakatifu ndio hizi. Hizi ndio siku za kupokea Roho Mtakatifu.
Amina.
Kwa hiyo abatizaye kwa Roho ni nani? Ni Yesu, ni Bwana Yesu. Kwa hiyo anayebatiza kwa Roho ni Yesu peke yake. Kwa hiyo lazima uweke attention, uweke tumaini lako lote kwa Yesu.
Amina.
Cha kwanza tubu. Cha pili, uwe na shauku sana ya kujazwa. Jamani, natamani kujazwa na Roho Mtakatifu, natamani Kwa lugha. Jina la Bwana libarikiwe.
Kweli Bwana. Amen Bwana.
Lakini ya pili, uweke tumaini lako lote kwa Yesu mtoa, yaani unaweka tumaini lako lote, faraja lako lote kwa Yesu mtoa Roho Mtakatifu.
Amina Bwana.
Jina la Bwana libarikiwe.
Amen.
Hiyo ni cha tatu. Cha nne, uwe na imani kwamba unaenda kupokea. Sijui Yesu atanipokea, sijui kama Yesu nijaze, sijui. Amini, yaani wewe unatarajia, uwe unaamini kujazwa. Aisee, najazwa. Yesu alitoa ujazo bila masharti.
Kweli Bwana.
Sasa utaniuliza, Roho Mtakatifu anawajaza watu namna gani? Lazima tutubu sana? Hakuna. Roho Mtakatifu kwanza anawapenda watu waovu, ila waovu waliojisalimisha, wenye shida waliojisalimisha. Mungu kuna matatizo, unaambia mbinguni, Mungu kuna matatizo, ziko shida hapa nashindwa kuzikabili, naomba nguvu iliyozungumzwa na Matendo 1:8, mtapokea nguvu akisha kwa jina Roho Mtakatifu, nanyi mtakuwa mashahidi. Naomba hiyo nguvu ya kushinda dhambi, nguvu ya kushinda majaribu, ndio Mungu anakushushia.
Kweli Bwana.
Sasa hivi kama ingekuwa anawajaa watakatifu tu wasingejazwa siku ya Pentekoste. Mungu anawajaza Roho Mtakatifu wanaomhitaji.
Kweli.
Kama ingekuwa ni haki na vigezo, siku ya Pentekoste walikuwa 120 mahali pamoja, wakajazwa wote 120. Maana yake Mungu hana upendeleo, kila anayeamini hupokea. Yote yawezekana kwake aminie. Amini Roho Mtakatifu kwa ajili yako, na unaweza kujaza watu wakiwa nyumbani, itatokea.
Amina Bwana.
Roho Mtakatifu yuko kwenda kumuuza sipati, hakuna. Roho Mtakatifu ukiamini unajaza watu nyumbani kwako jikoni.
Kweli.
Haleluya. Nakwambia siku ya Pentekoste, kama uamini na nikwambia siku hiyo ilitokea siku ya Pentekoste, ilikuwa ni saa 3 asubuhi. Walikuwa wameamka muda si mrefu, wako walioamka saa 12, wako walioamka saa 1, wako walioamka saa 2, wako walioamka saa 3. Ile saa 3 wengine walikuwa wanakunja nguo, wengine walikuwa wanapuliza moto, wengine walikuwa wanaongea, wengine walikuwa wanasoma Biblia, wengine walikuwa wanasali, wengine walikuwa wamesimama. Ukaja ghafla toka mbinguni upepo uvumao kama upepo wa nguvu, ukaijaza nyumba yote waliokaa, kukawakalia ndimi zilizogawanyikana kama ndimi za moto, uliokalia mmoja wao, kila mmoja wao, wote wakajazwa Roho Mtakatifu. 120 kwa 120 wakajazwa. Mungu angalii wewe ulifanya nini, anakuletea nguvu ya kushinda dhambi, nguvu ya kumshinda shetani, nguvu ya kumshinda adui. Kama utaamini, yote yawezekana kwake aminie.
Amina Bwana.
Maana kuna watu wanasema Roho Mtakatifu kwa mimi na maisha yangu sijui. Peleka shida zako zote kwa Bwana. Amesema katika Mathayo 11:28, njooni kwangu wote mnaolemewa na mizigo, nami nitawapumzisha. Tabia ya Yesu ni kupumzisha wenye mizigo.
Amina.
Tabia ya Yesu ni kuwajaza walio dhaifu nguvu za kushinda.
Kweli Bwana.
Yesu hakatii mtu tamaa. Ndio maana Petro alipagawa na pepo, Yesu akasema rudi nyuma shetani, ukikaza kwangu. Petro akaendelea mbele. Petro akamkana Yesu mara tatu. Akamwambia Petro, shetani atakupepeta kama ngano. Duniani tunapepetwa, huwezi kushinda mwenyewe. Hauwezi kushinda mwenyewe, nakwambia mpendwa, tunapepetwa kama ngano. Yesu akamwambia shetani atapepeta kama ngano, lakini nimekuombea Petro, utakapoongoka waimarishe ndugu zako. Wewe uliojazwa imarisha wasiojaza, wasiojazwa wewe mwenye nguvu imarisha dhaifu.
Amina Bwana. Kweli Bwana.
Jina la Bwana libarikiwe.
Amina.
Kwa hiyo cha kwanza lazima utubu. Cha pili uwe na shauku sana ya kujazwa. Cha tatu lazima ujitoe mzima mzima, kweli Mungu anahitaji unijazwe. Alafu cha nne lazima uwe na imani kwamba wewe unastahili kujazwa na utajazwa, na ujue Roho Mtakatifu ni kwa ajili yako na unaenda kupokea. Na cha tano lazima uwe unaabudu. Haleluya. Haleluya. Asante Bwana. Asante, naenda kupokea. Haleluya. Haleluya, najazwa. Haleluya. Oh, glory to God. Asante Bwana kwa ajili ya Roho Mtakatifu. Asante kwa ajili ya kipawa cha kimbinguni. Utashangaza na kuja ruka rumanda makabarakariana. Iposa fushende.
Kuna watu wanaimba mpaka katika roho. Wanaimba katika roho, wako rohoni. Kwa nini? Nguvu za kimbinguni zimewageuza wao, wanaweza wakastahimili mawimbi na tufani za dunia hii. Waje waganga, waje wachawi, ije mizimu, wanapasua katikati, kwa maana nguvu za Yesu hazina mpinzani. Yuko mwamba mmoja aliyeshinda kifo, kuzimu na kaburi, anaitwa Shujaa Yesu Kristo mwenye haki.
Kweli Bwana. Amina Bwana.
Ndio maana mapepo akimwona Yesu analia, una nini? Unalia sisi mtakatifu wa Mungu. Hiyo ni nguvu inayopita nguvu zote. Jua leo Yesu Kristo ni nguvu inayopita nguvu zote. Jesus Christ is the power above all powers.
Amina Bwana.
Jina la Bwana libarikiwe.
Amina.
Usiombe. Amesema kila anaye kiu aje aombe au aje apokee.
Ajabu.
Roho Mtakatifu unaenda kupokea, sio kuomba. Ndio nijaze Bwana, nijaze Bwana, haiwezekani. Nataka nikupe mfano. Imetokea imetokea pengine siku ya Krismasi, au pengine imetokea siku ya sikukuu, siku ya Krismasi. Ndugu yangu Goodluck ananiletea zawadi, amenunulia pengine Biblia mpya au amenunua kitu pale kizuri, ananiletea mimi. Naona kabisa pale imeandikwa Musa, ameweka kwenye cover nzuri ameandika Musa, naona ile pale. Hapo naweza kumwambia, Goodluck, naomba hiyo zawadi. Ndugu yangu amechanganyikiwa. Huyu ndugu yangu ana mapepo. Ila nitakuwa tayari kupokea. Nikiona pale Musa na ile zawadi kutoka kwa najua ile ni Musa mimi. Kuna Musa wengine hakuna, najiandaa kupokea. Roho Mtakatifu ni kwa ajili yako, jiandae kumpokea. Yaani weka utayari kwamba mimi ni baada ya kubatizwa, tabiri yake ni mimi kujazwa. Niko nyumbani ni kujazwa, niko kazini ni kujazwa, niko magotini ni kujazwa, niko kanisani kujazwa. Unaweza ukajazwa hata hapo ulipo sasa hivi kama ukiamini ni kwa ajili yako.
Kweli Bwana. Amina na amina.
Watu wanafikiri pengine kunatakiwa atmosphere. Kulikuwa na mazingira pale siku ya Pentekoste. Petro aligonga kengele, gong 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 gong. Haya wote naona kuna agizo lolote lilikuwa linashuka, kata kata chini. Kaa sawa, kaa sawa, kaa sawa, kaa sawa, kaa sawa. Jifunge vizuri, jifunge vizuri, Roho Mtakatifu anakuja, kaa sawa. Anza kuinua mikono juu, anza wote. Hale, hakuna no atmosphere. Huyu anaosha vyombo, huyu anapasi nguo, huyu anakunja nguo, yule kule anakunja ndoana, huyu amesimama anaongea na mwenzake, yule anasoma kitabu, wote wakajazwa. Kwa nini? Kwa sababu walikuwa tayari, walijua Roho Mtakatifu ni kwa ajili yao, hiyo ahadi ni kwa ajili yao. Wakakaa katika nia moja na moyo mmoja, tayari kupokea. Hata kuogopa haki yako. Shetani asikudanganye, sio kwa ajili yako, ni kwa ajili yako. Roho Mtakatifu ni kwa ajili yako. Jiandae kupokea, jione unastahili, naye atakushukia.
Kweli Bwana. Amina na amina.
Watu wengi wajua hivi mimi kweli nikiwa binti nilitoa mimba 30. Nimekuwa mjeuri kwenye ndoa, nitajazwa mimi. Yesu Kristo alikuja kuchukua makosa ya wenye makosa. Ndio maana alikuja kuwafia wenye dhambi. Katika kwenye dhambi kanisa hili lote wa kwanza ni dini. Wa pili usiniulize. Panga wewe. Kwa hiyo watu wengi sana wanaenda na kulia, Mungu nipe. Jiandae kupokea. Roho Mtakatifu ni kwa ajili yako. Alisema njoo, unapokuja unakuja kupokea. Sasa Mungu, nataka nikwambie, sikiza jambo hili. Mungu hatakupa Roho Mtakatifu kwa kuwa wewe unataka. Na Mungu hawezi kukupa uponyaji kwa sababu wewe unataka. Mungu atakupa Roho Mtakatifu kwa sababu wewe unaamini unaweza kumpokea na ni kwa ajili yako, kwa sababu mambo yote ni kwa imani.
Sio mambo yote kwa kutaka. Unaweza kuwa unataka lakini hauamini, haupokei. Ila ukiamini unapokea. Hakupi Roho Mtakatifu kwa sababu unataka, anakupa Roho Mtakatifu kwa sababu unaamini katika kupokea Roho Mtakatifu.
Amina Bwana. Ni kweli Bwana.
Hicho ni watu wakijui. Sasa watu wengi sana waamini wanaenda kupotea, kwa sababu watu wengi sana wana